Sasa lingine ya ahbabu fillah, kwenye faida na mazingatio makubwa tunayopata kwenye safari ya haji, ya kwanza kabisa ni tahqiqu tauhid. Wewe wasema labbaik allahumma, wamtukuza Mwenyezi Mungu kwenye njia zako zote, si wale ambao wanatuambia mukienda kule nyinyi mwaenda kuliabudu jiwe. Kweli safari ya haji ni jiwe mwanzo mpaka mwisho. Ukienda kwenye Alkaaba ni jiwe, kule Mina kutupa watupa jiwe, wakitupia kijiwe, si shetani. Na ukienda Arafa juu ya jabali, na ukienda Safa na Marwa ni majabali, lakini pale wamtukuza Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukifika pale asema bismillahi Allahu akbar, wamtukuza Allahu subhanahu wa ta'ala, labbaik allahumma labbaik. Ukienda Arafat vile vile, sisi tuwamaabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiambiwa ulitukuze jiwe utapata radhi za Allah, utalitukuza, si kwamba waliabudu lile jiwe. Sisi Waislamu hatuabudu lile jiwe. Saidina Umar akafanya clear kabisa, ewe jiwe lile Hajarul Aswad kulibusu, akasema wewe ni jiwe, huzidishi wala upunguzi. Mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutukuza na kwamba ametuamrisha tufanye, singekujali kabisa. Sasa ni muhimu, si hatuendi sisi kule tahqiqu tauhid, twamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik la sharika laka labbaik, kwamba hatumshirikishi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lingine tahqiqu almutabaa, kule kwenda na kufanya ile ibada, twajaribu kwa kila njia haji yetu iwe hajjul mabrur, twafuata alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwenye unapokwenda round za Alkaaba pale unapotakana kidogo ukimbie, unapotakikana kidogo ufungue nguo zako, unapokwenda baina Safa wal Marwa pale kuna mahali line hapo tanya ya green, natakana kidogo twafanya yote, twatakana hiyo tufanye alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.